Uwanjani, timu ya taifa ya raga ya wachezaji saba kila upande ilimaliza ya nane kwenye mkondo wa Dubai wa msururu wa raga duniani wa HSBC baada ya kushindwa na Ireland alama 29 kumradhi kwa 7 katika mechi ya kuwania nafasi ya saba. Kenya ilikuwa imeshindwa robo fainali ya taji kuu la Fiji alama 19-5, kisha ikapoteza mechi ya kuwania nafasi ya tano alama 33-5 dhidi ya Uingereza kabla ya kushindwa na Ireland.
Timu ya taifa ya raga ya wachezaji saba kila upande ilianza siku ya pili ya mkondo wa Dubai wa msururu wa raga duniani wa HSBC kwa ushindi wa alama 19-5 dhidi ya Fiji kwenye mechi ya robo fainali ya taji kuu. Kenya ilijipatia try moja kwenye mechi hiyo kupitia kwa Herman Humwa kabla ya kufungwa try tatu na Fiji.
Remain the 10. Quick tap.
And they double down on that mistake. Double penalty. Ball is loose. And can you get the first point? Humwa.
Msururu huo wa matokeo duni uliendelea katika mechi ya kuwania nafasi ya tano pale Kenya ilipocharazwa alama 33-5 na Uingereza, try hiyo moja ikifungwa na Alvin Otieno. Masaibu hayo yaliendelea hadi katika mechi ya kuwania nafasi ya saba, Herman Humwa akifunga try moja katika ushindi wa alama 29-7 dhidi ya Ireland. Mkondo ujao utachezwa tena nchini Dubai mwishoni mwa juma lijalo, kabla ya timu hizo kuelekea nchini Uhispania kwa mikondo mingine miwili itakayochezwa mwezi Januari katika miji ya Malaga na Sevilla.